SYV.
Chunya. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amekabidhi karasha lenye thamani ya shilingi milioni 9,500,000 kwa Umoja wa Wanawake wilayani Chunya UWT,
Kwa jina naitwa Enos Msigwa, ofisi yangu inaitwa Msigwa Workshop. Kwa hawa umoja wa kina mama UWT kama wateja wangu, kama tuliozoeana katika mfumo wa biashara kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge wa viti maalum, kwa tumefanya kazi nyingi kwa ujumla, lakini kwenye kesi ya hawa UWT wamefanikiwa kuchonga karasha moja kwa tathmini ya shilingi milioni 9,500,000.
ikiwa ni sehemu ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, ambapo wanawake hao wamesema wanakwenda kuwekeza kwenye shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu. Mahundi amesema kuwa kalasha hilo ni moja ya ahadi aliyoitoa kwa wanawake wa halmashauri ya Chunya, ikiwa ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa wanawake hao, kwani walimwamini na kumpatia ridhaa ya kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na kumwezesha akaonekana na rais kuweza kumteua kuwa naibu waziri wa maji.
Ninalolitoa leo UWT Chunya, sitaki liendelee kupata kutu hapa. Nataka liende site likafanye kazi ili huu mwaka 2022 tuufunge na kitita cha fedha. Chunya, Mungu ametujalia dhahabu. Dhahabu ni uchumi mkubwa. Kwa kumiliki hili karasha, ninaamini kufikia mwisho wa mwaka tutakapoanza kupata fedha wilaya ya Chunya tukiwa na vikao vyetu vya UWT, hakuna kupitisha bakuli. Na hiyo ndio heshima ya mwanamke. Mwanamke lazima ujitambue, upambane, uone unakuwa sehemu ya kutafuta uchumi kwenye familia yako. Na hiyo ndiyo itakayotujengea heshima sisi wanawake.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chunya Charles Jokeri akizungumza baada ya makabidhiano hayo ya kalasha alikuwa na haya ya kusema.
Wakina mama kama mradi huu wakitumia vizuri, watakuwa hawana shida tena. Badala ya kupiga hodi nyumba kwa nyumba au nyumba kwa mkurugenzi au nyumba kwa madiwani na kuwabana madiwani kama zana kazi za kuendesha jumuiya, sasa wamepata nafuu. Kwa kuleta mradi huu mkubwa, ni matumaini yangu mradi huu unahitaji usimamizi bora na wa uhakika. Kwa nyie wajumbe wa kamati ya utekelezaji, mradi huu sio lele mama. Mradi huu unatakiwa uwe karibu na nyie, na huu mradi utawakomboa. Kwa hiyo niwatakieni baraka njema, tutimize ndoto. Mheshimiwa Naibu Waziri anatumaini baada ya muda mmoja ya mwaka mmoja aone mafanikio ya mradi huo, na amesema atatupa tena.
Ya SYV TV na habari za Chunya. Ulikuwa nami Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania. Karibu tena na utufuatilie kwa habari zingine. Bye bye.